Ni kawaida yetu Tangamano Saccos kufanya matendo ya huruma. Kwenye chama chetu ni chama cha akiba na mikopo, na huwa tunatenga asilimia fulani kwa ajili ya matendo ya huruma. Na kwa sasa kipindi hiki ndio tunamalizia mwaka, tarehe 16 tunafanya mkutano wetu wa mwaka. Kwa hiyo ile asilimia tunayotenga ya faida tunarudisha kwa wanachama, na kiasi fulani tunafanya matendo ya huruma kama tulivyokuja kuona wagonjwa hapa Bombo. Na kwa kawaida hiyo ni kanuni namba 7, tunafuata masharti ya chama chetu.
Hapa nilipo tumekuja hospitali ya Bombo kwa ajili ya kufanya tendo la huruma, kwa maana ya kuleta vifaa kama sabuni, Pampers na vinginevyo. Tumefanya hivyo ikiwa ni sehemu tu ya faida ambayo inatokana na chama. Kwa hiyo mimi ni mmoja miongoni mwa wanachama ambao tumefika hapa Bombo. Kwa hiyo nawakaribisha watu wote, kwa sababu kutoa ni moyo, sio utajiri.
Kwa ujumla tunapenda kuwashukuru Tangamano Saccos kwa utoaji wao, kwa moyo wao wa upendo walioonyesha kuja kuwatembelea wagonjwa wetu hapa hospitalini. Kiuhalisia tunao wagonjwa ambao wengine wanakaa muda mrefu na wengine wanakaa muda mfupi. Wengine wana uhitaji, idha hawana ndugu au wana ndugu lakini wana mahitaji maalum, na wengine ni wagonjwa wa kawaida. Kwa ninyi kikundi cha Tangamano Saccos kuja kututembelea na kuwaona wagonjwa wetu ni faraja kwetu sisi watumishi, na ni faraja kwa wagonjwa wetu kwa kujua kwamba kuna watu ambao wanawakumbuka hasa wanapokuwa hospitali, lakini kuna watu kule nje wanawafikiria na kuwakumbuka. Tunapenda kuwapongeza kikundi hiki cha Tangamano Saccos kwa moyo wenu wa upendo, na msisite kuja tena wakati mwingine, tunawakaribisha sana. Pia tunawasihi na wale makundi mengine wenye uwezo wa kuja kututembelea, basi tunawakaribisha waje wafanye matendo ambayo hawa wenzetu wamefanya.